Oya wewe, sikiza nikwambie kitu. Hapa nakuuliza kwa lugha ya Kiswahili unaoitumia wewe. Naamini utanielewa kwa uzuri. Niambie, Mariamu yuko wapi?
Bro, mimi sielewi chochote kuhusu Mariamu. Nielewe basi.
Oya wewe, sikiliza nikwambie. Wewe utakuja kusema Mariamu aliko ukiwa kuzimu.
Siwa, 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 siwa semingonade. Siwa pole siwa, siwa kapambe kate.
Mama, hivi unadhani unachokifanya ni sawa?
Kitu gani?
Hivi kwa nini unatembea na Alex wakati unajua mke wake alipoteza? Unadhani akija kugundua unamzunguka itakuwaje?
Hebu nitolee ujinga wako hapa. Unataka nifanyaje? Nitembee na wewe? Au unataka kunitafutia mwanaume mwanangu?
Hamna mama, mimi sijaongea kwa ubaya, lakini unapaswa kuwa na ubinadamu hata kidogo. Unakumbuka wakati tunakuja hapa, ulimwacha mwanaume ambaye hajui wewe uko wapi sasa hivi. Kwa mfano sasa akajua uko hapa na una mwanaume mwingine, unadhani atajisikiaje?
Sio. Mbona unaongea vitu vya ajabu sana wewe leo? Umeamka na nini kwani? Eh? Ule mwanaume unamzungumzia wewe, si ndiye aliyekubaka wewe na akataka kukufikia chini mkiwa mzima mzima? Au sio wewe unamzungumzia hapa? Mimi na Alex ni wapenzi. Utake ndio hivyo, usitake ndio hivyo pia. Na kama inakuuma sana, basi wewe humu ndani hama. Urudi kule kwenye maisha yako uliyoyazoea. Mjinga mmoja wewe. Na siku nyingine usirudie tena kuongea ujinga ujinga unaoniambia hapa. Tofauti na hapo, nitafanya ujute kuzaliwa. Shenzi.
Zitakwisha. Pole sana, pole sana Siwa. Siwa, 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 siwa semingonadi.
Hey.
Niambie.
Mbona kama ulikuwa umetoka?
Ya, nimetoka kumsindikiza mwenzio maana amekubali kusafiri.
Una uhakika lakini amesafiri kweli? Sije kawa umeondoka tu naye akashuka.
Kwa nimehakikisha mpaka basi linatoka getini ndipo na mimi nimeweza kugeuza na kuja hapa nyumbani. Hivyo kwa wakati huu jiachie mami. Wewe ndio mama mwenye nyumba. Sauti na mamlaka ziko chini yako.
Wow. Thank you, babe.
Okay.
Siwa, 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 siwa semingonade. Siwa pole siwa, siwa kapambe kate.
Mama yako ana roho mbaya sana. Tena sikutegemea kama angefanya kile ambacho ameweza kukifanya. Na kuhakikishia hii dunia itamfunza.
Kafanyaje?
Ina maana hujui? Au lenu ni moja? Yaani mmetoka kwa mlikotoka na umaskini wenu, mnakuja hapa mnachukua wanaume za watu. Hivi ni kweli? Na tena mbaya zaidi, mmefanya mpaka dada msafishwa leo kwa lazima ili tu muende kufanya uchafu na mume wake. Hivi ni kabila gani? Hamna hata aibu.
Muna, hivi kwa nini mimi unaniingiza kwenye hiyo mzani? Kama mama amefanya, si umseme yeye, mpaka uniingize na mimi. Aya, mimi nimekosea wapi hapo?
Nyote leo ni moja tu. Hakuna hata kumtetea mwenzie. Na kuanzia leo usilale na mimi na wala usikae meza moja na mimi. Isije kuambukiza mama yako bure.
Siwa pole siwa, siwa kapambe kate. Pole sana siwa, yatapita mama.
Siru, sikutegemea kwamba utarudi. Kwa taarifa nilizopata, kwanza nimesikia mbadilisho gereza, na mbaya zaidi nimesikia unaumwa sana, lakini nashangaa kukuona mzima wa afya kabisa.
Yote unaosema ni kweli Misa, lakini jambo usilolijua, mimi na zaidi ya miezi 9 toka nimetoka gerezani, lakini ilibidi nijifiche kwanza kwa ajili ya kuimarisha afya yangu na akili yangu itulie. Nilitegemea baada ya utulivu wangu wa akili ndio nije kuwatafuteni ninyi, lakini kama bahati leo nimekutana na wewe. Ha? Niambie vipi kuhusu Mariam?
Kiukweli kuhusu Mariam, nina muda mrefu sana sijaonana naye, ila ninachokumbuka aliolewa baada ya kuhukumiwa jela.
Ha? Aliolewa? Na ilikuwaje aolewe wakati mimi nilimwacha na ujauzito? Ina maana mimba yangu alitoa au alifanyaje?
Hapana, aliolewa akiwa na mimba na akajifungua mtoto wa kiume. Baada ya mtoto kufikisha mwaka mmoja, aliachika na kumwacha mtoto. Natamani kujua ulikutana vipi na Mariam, kwa sababu sijawahi kumuona hata ndugu yake mmoja.
Misa, mimi na Mariam tuna historia ndefu sana. Lakini siku ya kwanza nakutana na Mariam alinikuta nikifanya tukio. Babu vipi? Kuna mwanamke akapita hapa anakimbia, kaingilia wapi?
Hata sijamuona. Labda kaulizie nyumba za mbele kule.
Mbele?
Vipi? Kaondoka?
Ndio. Kwani yule ni nani? Na kwa nini nakukimbiza?
Nitakwambia baadaye Kondo. Lakini huyo jamaa sio mtu mzuri.
Bila shaka utakuwa umefanikiwa baby.
Ni kweli nimefanikiwa, lakini kuna changamoto kidogo.
Zipi tena?
Kuna mwanamke ameniona anafanya tukio. Sasa sijui kama ataweza kukaa kimya.
Sasa amekuonaje? Na vipi utakuwa umefanikiwa kumfahamu?
Kwa kweli sijamfahamu. Lakini sura yake nimeifananisha, ila sikumbuki wapi niliwahi kumuona. Na mbaya zaidi nilivyojaribu kumkimbiza akapotea kwenye mazingira ya kutatanisha sana.
Pole sana Silo mpenzi wangu. Ila nashukuru kwa mapenzi yako kwangu. Vinginevyo usingechukua maamuzi haya magumu, ningehatarisha maisha yangu.
Tina, nashukuru kwa kuwa umelifahamu hili. Nimefanya jambo la hatari sana na hii yote ni kudhihirisha mapenzi yangu kwako. Na kuomba siku zote kwenye maisha yako usijejaribu kuniumiza tena.
Usijali, siwezi kukufanyia hivyo. Ila nashukuru kwa kunijali.
Nashukuru.
Kwani unataka nini? Mbona kama unamuona sana mke wangu? Sina kuuliza au?
Oya sikiliza. Sisi wenyewe ni makontawa au mtaa. Yaani usituchukulie poa. Yaani makontawa wote huko wanatufahamu. Oya mwanangu, unachokitafuta. Alafu kingine, acha kuchezea wake za watu bro. Utafanyiwa kitu kibaya. Achana wake za watu. Wewe vipi?
Siwa, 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 siwa semingonade. Siwa pole siwa, siwa kapambe kate.
Tina, mwanamke wa ndoto zangu, malkia wa moyo wangu, mwanamke nikupendaye nyakati zote.
Be.
Leo umejua kunikuna vizuri.
Kweli baby.
Ah, nimeenjoy sana.
Nimefurahi kusikia hivyo.
Tina. Tina mke wangu, nini unafanya?
Kwani wewe unafanya nini hapa? Eti baby. Au tunacheza mpira?
Tina, yaani sikuwahi kuwaza maishani mwangu kuna siku utanifanyia kitu kama hiki. Tina, ina maana una mwanaume mwingine?
Ndio. Si unamuona hapa? Na nakuonya, usisubutu kufanya chochote. Ukisubutu ukajitia mjanja, kuanzia polisi mpaka jamii inayokuzunguka watafahamu kuwa wewe ndio umemuua Merito. Na mimi ndio nitakuwa shahidi namba moja kuhakikisha umefungwa. Sasa naomba uondoke nyumbani kwangu, sihitaji kukuona. Sikutaki, sikupendi na wala sijawahi kukupenda. Niliamua kuwa na wewe ili unifanyie kazi yangu tu. Naomba uondoke kabla sijakuitia mwizi.
Tina. Tina, nashukuru kwa kila kitu.
Lakini
Mariam, nataka uniambie ukweli. Yule jamaa ni nani? Na kwa nini anakutafuta? Na wewe kwa nini unamuogopa?
Kondo, yule jamaa ni muuaji. Na macho yangu yameshuhudia kabisa akimuua mtu, tena ninayemfahamu.
Ah, wewe hiki unacho kiongea una uhakika nacho?
Sikutani Kondo. Na wala sina sababu ya kudanganya kwa chochote kile. Tena mtu ambaye amemfanyia mauaji ni mtu ambaye ninamfahamu kwa sababu alikuwa ananisubiri mimi pale. Nilimuita ili nikampatie kazi. Lakini wakati nafika ndio namkuta yule jamaa anamalizia kumuua. Na nilipopiga kelele ndio akaanza kunikimbiza.
Unajua hii ni hatari. Yaani kivyovyote vile hutaki kuwa mazingira haya. Kama kweli hiyo ndo sababu. Kwa sababu atafanya chini juu kukupata wewe. Na malengo yote itakuwa ni kufanya kitu kibaya, ikiwemo kukuua. Na sababu ya kufanya hayo yote atataka apoteze ushahidi.
Nenda.
Nenda wewe.
Nenda wewe, pesa ndo kwako.
Mariam, si unanisaidia, nenda.
Kiukweli kwa wakati ule sikuweza kumfanyia kitu chochote kile kibaya, kwa sababu kwanza akili yangu haikuwa sawa kwa wakati ule. Kitu cha muhimu nilichokuwa nataka kufanya muda ule ilikuwa ni kuitafuta faraja tu, sababu mwenyewe nilikuwa nimechanganyikiwa. Na macho yangu yalivyoona uzuri wa Mariamu, nilibadili mawazo yangu, na ndio mwanzo wa mapenzi yangu mimi na Mariamu.
Pole sana Siri. Na vipi kuhusu Tina siku hizi?
Misa, kiukweli Tina sihitaji kujua aliko, kwa sababu kama nikijua alipo, sidhani kama naweza nikazizuia hasira zangu kwake. Sasa hivi ninachotaka kufanya ni jambo moja tu. Nataka kumtafuta Mariamu ili anipatie mtoto wangu. Ila kama nitakuta Mariamu mtoto wangu amemkabidhi baba mwingine, sijui itakuwaje.
Usijali, Mungu atakusaidia, utampata. Kwa hiyo ile kesi ya kumuua Merito ndio kusababisha kwenda jela? Ina maana kama Mariamu alikuchoma?
Hapana. Mariamu hahusiki kabisa kwenye hili. Hii kesi iliyonipeleka mimi jela ilikuja baadaye sana. Na aliyekuwa nyuma ya mpango mzima ni Tina. Lengo la Tina ilikuwa ni kutoa ushahidi, na kweli alikuwa shahidi namba moja kwenye hili. Ili mradi mimi niende jela aweze kudhulumu mali zangu, ikiwemo mpaka nyumba ile alikuwa anaishi yeye.
Pole sana Siri. Amini kwamba yote yatapita. Hakuna kisichokuwa na mwisho.
Misa, mimi nikushukuru sana. Nimepata wakati mzuri wa kuzungumza na wewe. Nakushukuru Misa.
Haya Siri.
Hivi wewe, kwa nini siku hizi hufanyi kazi humu ndani? Ina maana mwanangu Siwa ndo kama mfanya kazi peke yake humu ndani au?
Wewe Mama Siwa, naomba tuheshimiane. Tena ishia hapo hapo. Hivi umesahau mwanao hapa alikuja kama nani? Au unadhani kuja kutalii hapa? Alafu hiyo mwanzo na mwisho kunikaripia karipia. Mimi sio mtoto wako. Hiyo fimbo inakuchapia, mimi ndo huwa naisafisha. Sasa endelea kuleta jeuri, nitaipaka pilipili.
Una maana gani?
Maana yangu hata kusaidia kitu. Akili kichwani kwako. Hiyo pendo uliyomwibia mwenzio hauiandiki peke yako.
Ukome kugusa mwili wangu. Kama umemzoea mama ni huyo huyo, sio mimi. Na ukirudia tena nitakudhalilisha.
Na huyo mgeni wako yuko wapi?
Nimeshampeleka chumbani na kashapumzika sasa.
Na nani yako?
Ni rafiki yangu. Alafu bamdogo, naomba upunguze maswali. Sawa? Au nini yangu au amefuata nini, hayo hayakuhusu. Kwa sababu nina marafiki wengi, siwezi kutambulisha kila rafiki yangu au huwezi kuwajua wote.
Sasa kwa nini unamuingiza mwanaume kwenye chumba cha mume wako? Je, akija ghafla akakukuta utamueleza nini?
Kwani inakuuma sana eh? Hmm? Au wewe unataka kuingia chumbani? Alafu kitu kingine ambacho hujui ba mdogo, kwenye hii nyumba kila mtu ana uhuru wake. Sawa? Kwa hiyo unaweza kumuingiza mgeni wangu popote unapotaka, hata kama ni chooni. Alafu kingine, naomba upunguze shobo.
Dogo dogo. Samahani sana mwanangu. Ujambo eh?
Sijambo, shikamoo.
Maraba maraba maraba. Ni wewe kidogo ni kama nakufananisha. Wewe sio mwanafunzi wa pale Tegetai Primary?
Ndio, mimi nasoma pale.
Safi. Sasa naomba unisaidie kitu. Pale shuleni kwenu kuna mwanafunzi anaitwa Siwa. Sijui utakuwa unamfahamu au umekutana naye kwa kipindi hiki?
Samahani, sasa pale shule kuna Siwa wawili. Kuna Siwa Jonas na kuna Siwa Abduli. Sasa hapo sielewi unamtafuta Siwa yupi.
Huyo Siwa Abduli. Sasa Abduli mwenyewe ndio mimi. Huyo ni mwanangu. Ni mwanangu kabisa. Ndio anaitwa Siwa Abduli. Sasa umeshamuona kipindi cha hivi karibuni au umesha angalau hata shule amekuja au kuna habari zake zote umezisikia?
Siwa. Hajafika shule, yani anakaribia miezi 6. Mimi nikajua amehamishwa.
Ni kweli alikuwa Siwa alikuwa hadi shule kabisa. Sasa haujasikia hata habari zake au taarifa zake popote hivi? Kwa sababu ni mwanangu na namtafuta sana. Na marafiki zake wote ambao namfahamu.
Marafiki zake siwafahamu. Ila kuna rafiki yake mmoja alipataga mimba akiwa shule, sasa hivi hayupo.
Basi sawa mwanangu. Nashukuru, lakini nikombe kitu. Endapo kwenye pitapita zako kama utasikia habari za Siwa au utakutana naye, basi naomba ufahamu kwamba mimi namtafuta sana. Hebu njoo nipe taarifa nyumbani, au ikiwezekana hata umchukue uje naye tafadhali.
Sawa, usijali mzee.
Siwa, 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 siwa semingonade, siwa pole, siwa, siwa kapambe kate. Usilie siwa macho.
Siwa, najua mimi ndo nimekuwa sababu ya maumivu yako, lakini yote na yote, naomba unisamehe mwanangu. Mimi ni mkosaji mbele yako. Sina mtoto mwingine zaidi yako wewe Siwa. Mwanangu, uko wapi? Mama yako amekupeleka wapi? Rudi nyumbani mwanangu. Siwa, naumia sana kuhusu wewe. Najua pia umeumia sana kuhusu mimi. Lakini mwanangu, naomba unisamehe. Niambie uko wapi nikufuate Siwa. Niambie unafanya nini nije Siwa. Basi niambie uko na nani mwanangu. Kama umekufa nijue. Kama uko hospitalini nijue. Na kama uko mzima nijue ulipo mama. Nakupenda mwanangu. Nisamehe Siwa.
Tabasamu siwa, shomindemba na giza, yote yatapita. Na
Siwa. Siwa.
pole sana Siwa.
Siwa, siwa, siwa.
Hivi baby, huyu binti yako Muna ana shida gani?
Kuna nini kimetokea baby?
Yaani Muna ananiongelea mimi mafumbo ambayo hayanipi picha nzuri na ananiacha njia panda. Kuna nini?
Huyu Muna ana shida zake binafsi. Sasa sio mtu wa kumfuatisha sana. Hebu muite nimkanye hapa.
Baby, naenda kumuita. Lakini atakapofika hapa naomba usimchekechekee. Umwambie kila kitu wazi kwamba sasa hivi mimi ndo bosi wake. Akae kabisa analijua hilo swala.
Sawa, fanya hivyo nimuite.
Unaitwa chumbani haraka.
Na nani?
Wewe unadhani ndani nani atakuita? Bosi wako Alex.
Alafu kuna adabu ya mwanamke. Alikwambia Alex ni bosi wangu, mimi ni nani? Hmm? Muulize vizuri, akutambulishe kwa mimi ni nani ili uwe na adabu na mimi.
Mbona unajibu kwa kujiamini sana Muna? Unataka mashindano na mimi? Utaniweza?
Nikuulize wewe, utaniweza? Na anitia nini? Au ndio umeenda kunishtakia? Sasa kwa taarifa yako, Alex hawezi nifanya chochote cha kuniumiza. Hata umpe nyama ya majani. Mwambie nakuja.
Ah, mdogo sio.
Njoo. Acha.
Kuna nini mdogo? Mbona kataza siingie ndani? Maana yake nini?
Abdul, nisikilize. Hapa ni nyumbani kwako. Lakini mimi ni mzee wako. Kumbuka mimi ni mzee wako. Ninapotaka kuongea kitu ndio unisikilize. Wewe tuongee kwanza. Njoo bana. Abdul njoo.
Mdogo bwana mimi.
Muna, bila shaka unajua dada yako amesafiri. Na humu ndani wakubwa zako ni mimi na Mama Siwa. Hivyo ningependa umuheshimu kama ulivyokuwa unamheshimu Dida. Bila shaka umenielewa.
Hapana, sijakuelewa.
Kipi ambacho hujanielewa hapo?
Heshima haitafutwi, bali inakuja tu yenyewe automatically. Ukinipa nakupa na usiponipa sikupi.
Sikuelewi una maana gani?
Najua huwezi kunielewa, ila nitakueleza ili unielewe. Nilimheshimu dada Dida kwa sababu aliniheshimu bila kujali mimi ni nani. Pia namdharau Mama Siwa kwa sababu ananidharau bila kujua mimi ni nani. Mimi kwangu ninavyokuja ndio ninavyokupokea.
Hivi we Muna wewe. Wewe unajiamini kitu gani kwani? Eti
hebu kaa kimya basi. Wewe kama tupiga sima kelele, eh? Mimi naongea na mtu wangu. Wewe tulia hivyo hivyo kama eti nasubiri kuzikwa.
Muna. Mbona kuna maneno makali hivyo? Ina maana umjui ni nani?
Yeye anataka kujua mimi ni nani na sio mimi nimjue yeye ni nani. Na wewe. Acha nimpe cheo chake. Huyu ni Mama Siwa, aka mwizi wa wanaume za watu.
Ah, sawa. Nenda basi, tutaongea baadaye.
Unakumbuka maneno yangu pale jikoni? Utanielewa tu mdogo mdogo. Hiyo nguo mpya ambayo unalingiwa sasa hivi, mwenzio ishafanya sana mazoezi.
Mume wangu, kama umerudi?
Nimerudi muda mrefu sana. Na wewe unatoka wapi? Mbona uko nyumbani?
Nilikuwa jikoni namwandalia baba mdogo chai.
Sasa chai ndo unaandaa jiko la nje. Okay. Anyway, mimi nimesharudi tayari.
Mama yako anataka kushindana na mimi. Sasa mwambie atafeli. Mwenzio kwetu nimeaga. Pia najua anachokifanya. Sasa aendelee. Kama hajatolewa baba puani.
Hivi Damuna, kwa nini unapenda kuniingiza kwenye ugomvi wa mama? Nyie kama mna ugomvi wenu malizeni wenyewe, usinihusishe na mimi.
Mimi sijakuingiza kwenye ugomvi wetu. Ila nakukanya kwa niaba yake. Nenda kamwambie mimi kwetu nimechezwa. Na mimi kwetu na tegemeo. Kama anajua za kuoga, mimi najua za kuchoma na za kutafuna.
Siwa pole siwa, siwa kapambe kate. Usilie siwa macho.
Hivi Abduli, kwa nini wewe sio mwelewa na sio mwaminifu kutimiza ahadi zako?
Kwani kuna shida gani mke wangu? Kivipi yani?
Nilikwambia nini kuhusu mbilikimo wako?
Mke wangu bwana. Lakini
Lakini nini? Niambie leo, unamfukuza ama haumfukuzi? Na kama utashindwa, mimi namfukuza leo.
Mke wangu, kumbuka yule ni mtu mzima. Na mtu mzima yoyote kuna namna nzuri ya kuzungumza naye. Sio jambo jepesi kama ambavyo nadhani. Sio rahisi kihivyo mama. Taratibu taratibu tu utakaa sawa.
Nisikilize Abduli. Mimi sipo hapa kwa ajili ya kugombanisha wewe na ndugu yako. Lakini baba mdogo ana tabia chafu. Tena mbaya zaidi, kitu alichonifanyia leo. I say. Yaani ameniwekea dawa kwenye juice. Na nilipokunywa niliishiwa nguvu zote. Cha ajabu kaniingilia bila ridhaa yangu. Sio unaelewa vizuri? Na kama huamini, sijaoga bado. Unaweza kwenda kunikagua. Na kitu kingine, na ndio maana alikuzuia mlangoni ili usiingie ndani.
Mayasa, ina maana unacho niambia una uhakika nacho au unanitania mke wangu?
Kwa nini nikudanganye mume wangu wakati najua unapitia kipindi kigumu cha kumtafuta mwanao Siwa? Eh? Alafu ningekwambia vipi wakati una mawazo kila siku, una mawazo mengi, ningefanyaje? Eh? Na hii tabia hajaianza leo wala jana. Na kama utamfukuza leo, na kuahidi nitakusaidia kumtafuta Siwa popote alipo, ili tu arudi hapa nyumbani.
Yaani mke wangu, mimi ndo maana nakupenda Mayasa. Yaani kama umeweza kuniambia ukweli, unajua ingekuwa mtu mwingine asingesema. Sasa mimi baba yangu ashawahi kuniambia watu wafupi wana changamoto zao na Mungu sio mpumbavu kuwaumba wa watu. Mke wangu, nisubiri. Siamua kunidhalilisha mbele yako, nisubiri. Badogo. Unacheza na mke wangu?
Abdul.
Unacheza na mke wangu?
Niache bana.
Unacheza na mke wangu?
Niache.
Unacheza na mke wangu wewe? Unacheza na mke wangu nakuuliza? Usirudie tena, itakiwa nikuchinje kabisa wewe. Bafu.
Abduli, mimi ni mzee wako. Unachokifanya leo dunia itakupiga na utakumbuka unachokifanya leo. Dunia na karma hii Abduli.
Achana na mimi wewe.
Abduli, nisikilize. Sawa sawa.
Siwa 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 semingonade.
Abduli anakutafuta sana. Na sio Abduli tu. Hata Bena anakutafuta. Abduli anamtaka mtoto wake. Bena anakuhitaji wewe.
Kondo, hao wote sio muhimu sana kwa sasa kwangu, kwa sababu tayari nina maisha mengine. Mimi nadhani natakiwa kubadilisha hata fikra kuhusu watu wanaonizunguka.
Unamaanisha nini?
Namaanisha kwamba sitakiwi kabisa kuwafikiria hao watu. Na hata hao watu pia hawatakiwi kunifikiria mimi. Tuachane nayo. Kondo, kuna kazi nataka uifanye. Na kama ukiifanikisha, malipo yake yatakuwa ni mapenzi na fedha.
Mariam, ni kazi gani?
Kwenye maisha yangu kuna binti ananinyima raha sana. Yaani siishi kwa amani kwa ajili yake. Kwa hiyo kuna kitu nataka ufanye.
Kitu gani?
Nataka afe. Nataka afe kwa sababu akiendelea kuwa kwenye maisha yangu basi atafifisha sana ndoto zangu. Na kama nikiendelea kumchekea chekea atanirudisha kwenye haya maisha ambayo mimi tayari nimeshatoka na sitaki kurudi huko.
Mariam, nina 90% ya kutoifanya hiyo kazi yako kwa sababu sijawahi na wala sitarajia hata siku moja kuja kuifanya hiyo kazi, hata iweje. Mimi nikushauri, nenda kwa Bena, kwa sababu Bena amewahi kufanya mauaji mbele yako. Tafsiri yake ni mzoefu, anaweza kuifanya hiyo kazi, lakini mimi nitakuangusha tu Mariam.
Kondo, mimi nadhani twende kwanza nyumbani kwako. Tukaongelee hivi vitu huko. Mimi naamini utanielewa zaidi kuliko hapa.
Siwa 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 semingonade.
Mbona yuko wapi?
Ameenda sokoni.
Na mamako?
Naye pia ametoka ila bado hajarudi.
Kwa hiyo uko peke yako?
Ndio.
Njoo ndani basi nikuagize.
Siwa okumbala na kiwa. La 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 la.
Mume wangu, kwanza nikupe asante tu, maana sijiamini kabisa kama utamfukuza ndugu yako. Umeonyesha jinsi gani unanipenda na nimeenjoy kuhusu hilo.
Usijali mke wangu, kwa sababu mimi nafanya kila kitu kwa ajili yako. Na mimi najua unajua kama nakupenda.
Lakini kuna jambo linaniumiza kichwa. Na hata sielewi nitalisolve vipi.
Jambo gani?
Najua ni muda mrefu hufanyi kazi. Na tunaishi hapa kwa kutegemea biashara. Toka mambo yako ya Siwa yaanze, hatujai kukaa chini kabisa kujadili kuhusu biashara. Na kitu kingine, mikopo yote tulioichukua marejesho yake yameshapita.
Lakini mke wangu, inawezekanaje hiyo? Maana siku zote biashara huwa zinajiendesha zenyewe. Hata kama inakuwa sipo, najua mke wangu wajibu wako kufuatia biashara vizuri na kulipa madeni kwa wakati, kulipa mikopo kwa wakati.
Naweza vipi kurejesha madeni yote? Juzi tu nimetoka kufunga maduka yote kwa sababu hayana kitu. Hapa inabidi tujiandae na purukushani za mabenki. Au tuuze nyumba au viwanja tuweze kurejesha ile deni. Maana mimi sina akiba yoyote.
Maybe. Hivi ni uko serious kweli? Umefunga mpaka maduka? Sasa mke wangu, ni biashara gani ambayo inaweza kufilisika kwa haraka kiasi hicho? Hebu acha utani bwana Mayasa. Yaani mpaka hivyo sio muudheni Mungu. Mpaka atupe adhabu kiasi hicho. Inawezekana kweli?
Mimi ninachokwambia, kama huniamini, nyanyuka hapa uende ukaangalie mwenyewe. Si unanielewa vizuri? Ili ujihakikishie hamna kitu.
Sio. Hivi kwa nini siku ile ulinipiga kibao? Eh? Unapata wapi ujasiri wa kunipiga mimi kibao? Unajua chakula, mavazi unaovaa, pamoja bili za maji analipa nani humu ndani? Alafu unanipiga mimi kibao? Kweli? Sasa kwa taarifa yako, hakuna mtu yoyote anaweza kunizuia humu ndani kufanya chochote kile. Sasa leo nakutaka.
Hapana Alex. Kwani shida yako ni sex tu au kuna kingine?
Sina kingine. Shida yangu ni sex kutoka kwako.
Sawa. Usinibake na sijiumize kutumia nguvu zako. Unatumia kinga au kavukavu?
Sio, usinijaribu. Nitumie kinga ya nini? Mimi nataka kavukavu.
Okay. Karibu kwenye ulimwengu wa Siwa. Njoo nikuhudumie.
La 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 la.
Umefurahi?
Yeah. Sana tu. Kwa sababu niliumisi sana mwili wako.
Mimi ni wa kwako tu. Muda wote ule ukinihitaji. Ila naomba kujua kuhusu jibu la kazi nilokupa. Jibu lako bado ni lile lile au kuna mabadiliko?
Mabadiliko yapo. Wala usijali. Nitaifanya kazi yako. Lakini nitakapoikamilisha kazi yako naomba iwe siri. Na hiyo ni kwa usalama wa maisha yangu. Na pia naomba ahadi yako isibadilike. Huyo binti nitamuua.
Asante mpenzi wangu. Na mimi ni kuahidi tu kwamba nitakupenda daima. Okay, basi naomba niwahi nyumbani. Tutawasiliana, sawa? Sawa, haina shida.
Samahani sana Salma kwa kusumbua, maana nimekutafuta kweli kweli. Ila kwa bahati nzuri nikakumbuka kwamba nishawahi kuja kwenu siku moja kukuleta.
Basi ikabidi nifike hapa. Sasa samahani mwanangu, naomba unisaidie kitu kimoja. Hebu kuniambia ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye biashara zangu, kwa sababu nimepita kwenye maduka yangu yote yamefungwa, na mbaya zaidi, kila mfanyakazi ninayempigia simu tuonane ananikimbia, anapitia huku anapitia huku. Hebu jaribu kuniambia wewe, kuna shida gani na kuna nini kinaendelea kwenye maduka yangu?
Bosi, yani ina maana hujui chochote kinachoendelea au umekuja kunisanifu?
Ah, hapana, sijui jambo lolote zaidi ya kuta maduka yamefungwa. Sijui chochote kinachoendelea. Labda uniambie Salma.
Madam Mayasa ameuza maduka yote na akasema kwamba anataka kufungua biashara nyingine mpya, na hata sisi wafanyakazi akatupa mishahara ya miezi mitatu mbele kwa masharti kwamba tusipokee simu zako wala tusiongee chochote na wewe, na ilikuwa ghafla hivyo.
Ah, ina maana Mayasa ameuza maduka yangu? Sasa unataka kuniambia kwamba biashara ilikuwa ngumu kiasi hicho?
Wala biashara ilikuwa nzuri tu, na hata mara mwisho alipokuja dukani kwetu tulipokuwa tunafunga, tukampa mauzo ya wiki nzima, ilikuwa ni milioni 16. Sasa imagine hayo maduka mengine atakuwa amepata shilingi ngapi? Na sidhani kama itakuwa ni sababu, na itakuwa ni sababu zake binafsi.
Basi asante sana mdogo wangu, asante sana Salma. Naomba tu siku ambayo nitahitaji unipatie ushirikiano, basi usinipuuze. Njoo nipe ushirikiano tafadhali, sawa eh?
Sawa. Ila bosi, naomba usimwambie mtu yoyote yule kama mimi nimekuambia haya.
Ah, wala usijali. Usijali mdogo wangu, kuwa na amani kabisa. Sasa Mayasa biashara jamani zilizo.
Umeenjoy?
Ya, Siwa. Nimeenjoy. Sasa umepungukiwa nini? Kumbe mambo unayaweza, unanibania bania tu. Usimuona hivi, jambo limekwenda kwa amani kabisa na hujapungukiwa kitu chochote kile zaidi ya kuongeza madini katika mwili wako.
Hivi unajisikiaje kuwachanganya mtoto na mamake mzazi kimapenzi?
Siwa, nipo na wewe kitandani hapa. Mama yako anahusikaje? Okay. Anyway, nyinyi wote ni watamu, ila wewe ni mtamu zaidi.
La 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 la. Siwa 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 semingo nade siwa pole siwa siwa kapambe kate. Pole sana Siwa, yatapita mama, futa machozi Siwa, utavuka mama, usilie Siwa, omutemba na gubiza, tabasamu Siwa, shomindemba na giza, yote yatapita na shida zitakwisha. Pole sana.
Habari ya saizi kijana wangu?
Ah, salama. Vipi mzee?
Safi. Ai bana, samahani. Mimi kwa majina naitwa Mzee Abasi. Si mwenyeji sana katika hili jiji. Ni mgeni kabisa. Kwa hiyo kijana wangu, nilikuwa nahitaji msaada kutoka kwako.
Ah. Sawa. Ni msaada gani?
Nadhani tungetafuta sehemu nzuri tukakaa tukatulia tukaongea nikakusimulia. Kukaa hapa na kuongea sana kama itakuwa ni busara, kijana wangu.
Basi hamna shida. Mimi nilikuwa naelekea hivi klabuni na kuna maeneo mengi sana ya kuzungumza, mkakaa mkapiga story. Kwa hiyo kama utojali tunaweza tukaongozana.
Family life, sawa.
Sawa.
Ah, wewe ni mwenyeji sana huku.
Eh, mimi ni mwenyeji. Ah. Sawa.
Mke wangu, hebu naomba unipe sikio lako tuzungumze kidogo.
Sawa, nakusikiliza.
Ni kweli nimekwenda kuangalia maduka yangu yote yamefungwa. Na funguo amekabidhiwa watu wengine kabisa ambao siwafahamu. Lakini pia nimejaribu kutoka na kwenda benki angalau kagua akaunti, sijakuta fedha. Yaani hata kile kiasi kidogo ambacho tulikuwa tunawekeza wekeza kama akiba hakuna, akaunti zote ziko tupu. Sasa hebu niambie ukweli, mke wangu, kwa nini umeuza maduka? Na kwa nini umechukua pesa zote benki? Na hizo pesa umezipeleka wapi? Lakini sio pesa hizo tu, hata pesa za mauzo ya wiki ya mwisho, makusanyo yote ya hesabu, nao pia umechukua. Niambie mke wangu, umepeleka wapi na umefanyia nini? Niambie mke wangu tafadhali.
Kwani asubuhi nilikwambiaje? Au unajisaulisha? Nilikwambia kama tumechelewesha marejesho kwenye benki zote zinazotudai. Unafikiri mimi ningefanya nini? Nikakusanya pesa zote kwenye maduka ili nipeleke, na bado ikawa haitoshi. Ikabidi nichukue hati ya nyumba niiweke bondi ili nipate hizo pesa. Cha ajabu nimepata hizo pesa zote zimeishia kwenye madeni. Na kitu ambacho kinaniumiza sasa hivi ni kuhusu hii nyumba. Muda wowote, saa yoyote wanataka pesa yao, la sivyo utabaki na nyumba.
Mayasa, unasemaje hapo? Kama sijakuelewa vizuri, yaani umenitia hasara kwenye maduka yangu, yamefungwa yote. Umenitia hasara kwenye fedha zangu benki, umekomba zote, halafu bado unataka kuniambia umeweka bondi nyumba yangu? Wewe Mayasa, wewe nitakuvuruga Mayasa. Sitaki tena mali yangu mimi, sitaki. Usinizoee tafadhali. Wewe leo lola haye wewe.
Abduli, sasa unachokasirika hapo ni kipi? Mimi naye nani alikuwa busy na mambo yake? Kutwa unamtafuta Siwa. Kuna hata siku ulikuja kazini hata siku moja kunisaidia? Unafikiri mimi ningefanyaje? Kwa mimi kusaidia kwangu kulipa madeni imekuwa kosa, si ndio? Sasa wewe uliendelea na ubizi wako. Ulifikiri mimi nitafanya nini kama sio kufanya hivyo? Kama una pesa lipia nyumba. Kama huna inabidi tuondoke kwenye hii nyumba. Hao ndio wanamiliki nyumba kwa sasa. Kwa hiyo kama una pesa tuigomboe nyumba yetu. Na kama huna inabidi tuondoke tu. Hakuna namna.
Picha niliyokutana nayo hapo mlangoni sijaielewa. Hebu nieleweshe nini kilikuwa kinaendelea?
Ah, huyu mtoto wako mbaya sana. Mimi nilikuwa nikijua ni mdogo tu, kumbe ni mdogo wa umbo, ila na mambo makubwa mno, tena ya kishetani, ambao mpaka naogopa sasa.
Yaani bado sijakuelewa. Hebu nieleweshe nikuelewe.
Mimi nafikiri unaondoka, umeniacha nikiwa nimelala hapa ndani. Mara nikaanza kusikia kama naguswa, kushtuka namuona Siwa. Eti amekuja anifanyie masaji. Tukaanza kuvutana vutana. Na pia akawa anasema amemisi mambo ya kirabuni kwa sababu humu ndani anafungiwa sana. Yaani mpaka aibu baby kuzungumza.
Babe, yule ni mwanangu namjua. Wewe niambie tu kila kitu mwanzo mpaka mwisho.
Ndo akawa analia tena kama amepandisha mashetani, huku kilio chake kikubwa akiwa anataka kulala na mimi. Eti anataka kujua kile ulichonipendea. Ndo nikawa namfukuza huku akiwa yeye analia. Mara ghafla na wewe ndo unaingia.
Nisamee mpenzi wangu. Unajua yule ni mtoto wangu. Nadhani kwa sababu sijahusika sana kwenye malezi yake. Muda mwingi alikuwa anakaa na babake. Kwa hiyo sijui hata hizi tabia tabia anazitoa wapi. Nisamee mimi mpenzi wangu.
Usijali. Mimi najua changamoto wanazopitia watoto wakiwa katika makuzi ya kukua. Kwa nami nisamehe tu, wala usijali.
Dakika moja nakuja.
Okay.
Kwa hiyo kijana wangu, hiyo ndio story fupi kuhusu mimi.
Nimekuelewa sana. Kwanza pole sana mzee Abasi.
Ah, shukrani, shukrani, shukrani.
Lakini pili, maisha yangu kama unavyoyaona, imekuwa mimi mara nyingi ni mtu wa kilabuni tu. Sina kazi yoyote wala sina kitu chochote kinachoniingizia fedha hapa mjini. Najikuta tu nakuwa na ukakasi kukaribisha kwenye haya maisha. Sijui kabisa kama utaweza.
Usijali kuhusu hilo kijana wangu. Mimi nimepitia maisha magumu sio mfano. Kila maisha unayojua wewe mimi nimepitia mimi. Nisha kulala juu ya mti mimi. Mimi nishie kula ugali na picha ya samaki. Wewe unaweza? Kwa hiyo ondoa shaka kuhusu hilo kijana wangu.
Sawa. Nikukaribishe kwenye chama cha Unyweso. Karibu sana.
Siwa, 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 siwa semingonade. Siwa pole, siwa, siwa kapambe kate. Usilie siwa, machozi yasianguke chini. Siwa vumilia.
Najuta kuwa na mtoto kama wewe. Yaani kiukweli ni bora hata ungefia huko kwa babako kuliko hayo unayoyafanya. Siwa, kuanzia leo sitaki tena uwepo wako kwenye maisha yangu. Na naomba hapo hapo ulipo unyanyuke na utoke nje ya nyumba hii na usiwahi kurudi tena. Na unapotoka hapo nje ya geti ujue kabisa kwamba mimi sio mama yako tena. Nimekuvua na wewe nivue pia. Umenielewa?
Sawa mama, nimekuelewa.
Siwa semingonade, siwa, siwa pole, siwa, siwa, siwa kapambe kate. Pole sana siwa, yatapita mama. Futa machozi siwa, utavuka mama. Usilie siwa, omutemba na gubiza.
Tabasamu Siwa, Shomindemba na giza, yote yatapita na shida zitakwisha. Pole sana, pole.
Wewe unaingia ghafla pasipo kugonga hodi. Una shida gani?
Nikuulize wewe na wewe mwenzio mna shida gani? Maana kamfukuza mwanae kama mbwa. Au ndio laana za Dada zinaanza kuwatafuna, si ndio?
Hebu acha mambo yako Muna. Hebu toka kwanza, tutaongea baadaye.
Mwanzoni ulikuwa unatoa haraka kwa sababu ulikuwa unamuogopa mke wako Dida. Sasa leo unamuogopa nani?
Sina mtu yoyote ninamuogopa humu ndani. Ila nimekwambia toka kwanza.
Najua unayemuogopa. Sasa nisikilize. Kama unataka nitoke humu ndani, naomba nipatie 50,000. Vinginevyo sitoki. Natajua kinachoendelea kati yetu.
Sawa, nitakupatia hiyo pesa. Toka basi.
Una uhakika?
Sijawahi kukudanganya. Sikiliza. Toka kwanza.
Najua, ila sawa, nitaisubiri.
Vipi? Mbona uko hivyo? Kuna jingine? Stiali mambo yameshaisha au?
Ina maana wewe hujui kama kuna mengine? Alex, huyu binti anatoka chumbani kwako kufanya nini?
Oh. Amekuja kuniomba pesa kwa ajili ya kwenda kununua vitu kwa ajili ya jikoni. Na anasema kwenye friji kuna vitu vimepungua.
Yaani vitu vya jikoni. Kwa nini aje kuambia wewe na wakati mimi nipo na ndo mama mwenye nyumba? Hivi huyu binti anajielewa kweli? Na wewe kwa nini unamruhusu mtu anaingia chumbani kwako bila ustaarabu maalum? Au ndivyo ulivyomzoesha?
Hapana. Ila nimeshakwambia huyu sio mtu wa kumfuatisha. Na siku nitakaoamka vibaya ndio atakaonijua mimi ni nani. Haiwezekani wewe anakupanda wewe kichwani wakati wewe ndo mama mwenye nyumba humu ndani. Baby, usijali. Naomba niandalie basi nguo nitoke.
Sawa.
Siwa, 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 siwa semingonade, siwa pole, siwa, siwa kapambe kate. Usilie siwa, machozi yasianguke chini. Siwa vumilia, dunia itakulipa mami. Omutima na siwa, odugala na bwiwa, omushinda na siwa, kumbala na kiwa.
Kaka,
La la la, la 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 la.
samahani nimedondosha pochi yako.
Hapana, hiyo sio wallet yangu, ya kwangu nipo nayo.
Samahani, nilijua ni ya kwako.
Sio yangu. Vipi, unaitwa nini?
Naitwa Siwa.
Sio, mbona macho yako yanaonyesha huzuni? Ulikuwa unalia?
Ila natafuta kazi.
Oh, sasa mdogo wangu kwenye swala la kazi Huu mtaa mimi mwenyewe mgeni. Lakini ambacho naweza nikakushauri, muombe Mungu wako sana atakusaidia. Ila pia hiyo wallet inaweza kuwa sehemu ya bahati yako leo. Fungua uangalie kilichomo. Inaweza kuwa na pesa hiyo.
Sawa, asante.
Ah.
Na shida zitakwisha. Pole sana, pole sana Siwa. Siwa, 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 Siwa semingonade. Siwa pole Siwa, Siwa kapambe kate. Usilie Siwa, machozi yasianguke chini. Siwa vumilia, dunia itakulipa mami. Omutima na Siwa, odugala na bwiwa. Omushinda na Siwa, okumbala na kiwa. La la la, la la la,